Habari, naitwa Joas Dioniz na karibu katika sehemu ya pili ya Microsoft Publisher. Leo tutajifunza vifaa mbalimbali vinavyopatikana katika programu yetu ya Microsoft Publisher. Hapo awali katika video ya kwanza tulijifunza namna gani tunaweza tukafungua application yetu ya Microsoft Publisher. Sasa kwenye video ya pili tunaendelea na kujifunza vifaa mbalimbali vinavyopatikana katika Microsoft Publisher, na vifaa hivyo vinapatikana kwenye bar ambazo tutajifunza hizo bar kimajina na vifaa vipi ambavyo vinapatikana kwenye bar husika. Sasa tukianza kabisa na bar ya juu, kama unavyoweza kuona imeandikwa publication 1. Hii ni bar ambayo inaitwa title bar. Title bar ni bar ambayo inabeba jina la document yako. Kwa hiyo document yako kama hii ukishaipa jina, sasa chapisho lako ukilipa jina, inamaanisha jina hilo litatokea kwa juu kabisa sehemu iliyoandikwa publication 1. Publication 1 imetokea ni kwa sababu ndio jina ambalo linapewa, yani unapoitengeneza tu document yako by default inapewa hilo jina la publication 1. Bar inayofuata hii inaitwa menu bar. Hii ni menu bar ambayo imebeba option kama vile file, edit, view, insert, format, tool, table, arrange, window na help. Kwa hiyo hizi ni menu zako ambazo zinaweza zikakusaidia kupata vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa kwenye menu format, kuna table, kuna arrange, kuna window, help. Sasa kadri tutakapokuwa tunajifunza programu yetu ya Microsoft Publisher tutajifunza hivi vitu na ni jinsi gani tunaweza tukavitumia sehemu ya menu bar. Tukiachana na sehemu ya menu bar, bar inayofuata kabisa kwa chini hapa inaitwa standard toolbar. Standard toolbar hii ni toolbar ambayo imebeba vitu ambavyo tunavitumia kwa mara kwa mara katika programu zetu za Microsoft Windows. Kwa mfano kuna sehemu ya ku open file, kuna sehemu ya kusave, kuna sehemu ya kuprint, kuna sehemu ya ku redo, kuna sehemu ya kuundo, kuna sehemu ya kukati, kuna sehemu ya kuongeza ukubwa au kwenye kuzoom document yetu hii kama unavyoweza kuiona. Kwa hiyo hii vyote vinapatikana sehemu ya toolbar. Bar inayofuata kwa chini kabisa hapa inaitwa format toolbar. Hii format toolbar hii imebeba vitu kama vile tunaweza tukabold, tukaweka maneno yetu yawe italic, tunaweza tukaweka maneno yetu yawe underline, lakini pia tunaweza tuka arrange paragraph zetu zikae kulia, kushoto. Hizi zote zinapatikana katika sehemu ya format bar kama unaweza kuona, lakini kwa sasa hivi inaonekana iko faint, yani imefifia, ni kwa sababu hatuna text yoyote hapa, kwa sababu hizi zinatumika kwa ajili ya kuformat text. Sasa hapa hatuna text yoyote ambayo tumeandika, ndio maana umeona zime faint. Sasa kadri tutakapoendelea tutaweza kuona sasa ni jinsi gani hizo zinaweza zikafanyaje zikaanza kutumika. Na bar inayofuata ni bar inaitwa object toolbar inayopatikana mkono wako wa kushoto kabisa kwa pembeni, ambayo kwenye object toolbar tunaweza tukapata option kama vile select ambayo itatumika kuselect object zetu zitakazokuwa hapa. Pia tuna sehemu ya text box. Text box inatumika kwa ajili ya kuandikia maandishi. Pia tuna sehemu ya kuinsert table, tunaweza tukaweka table yetu hapa. Hii ni table ya kawaida tu kama ile tuliyokuwa tunaweka kwenye Microsoft Word. Lakini pia tuna sehemu ya word art, tuna sehemu ya image, tuna sehemu ya line. Kama unaweza kuona hizi ni maumbo haya, kuna mshale, kuna mstari, kuna duara, maumbo mbalimbali yanapatikana katika object toolbar. Lakini pia pasipo kusahau tuna bar inaitwa publication task pane. Hii inapatikana mkono wako wa kushoto kama unavyoweza kuona. Ukija katika mshale wako wa drop down menu hapa, left click kwenye mouse yako unaweza ukachagua sasa kwamba ni vitu gani ambavyo unataka kufanya wakati huo. Kwa mfano nikiwa nataka kusema kufanya mabadiliko katika page, na maisha nitakuja sehemu ya page option hapa, nitaclick na kama unaweza kuona sasa page yangu imetokea hapa, na hapa umeletewa sehemu ya unaweza kubadilisha rangi, unaweza kubadilisha aina ya mwandiko, na pia unaweza ukasogea katika publication option na kupata option mbalimbali. Pia unaweza ukabadilisha hii template ambayo umeiweka hapa au karatasi umeweka hapa kwa kubonyeza apply this template au ukaenda hapa change page size. Ukirudi hapo hapo pia kwenye sehemu ya publication task pane unaweza ukapata sehemu kama office clipboard ambazo zitatokea kwa hapa. Ukirudi tena hapo kwenye publication task box unaweza ukachagua sehemu ya background, ambapo ukachagua background tofauti tofauti. Ukirudi hapo kwenye task pane yetu unaweza ukapata sehemu ya clip art kama unavyoweza kuona, na ukasearch hapo Google na zikaja clip art mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia wakati wa kutengeneza chapisho lako. Sasa tukiachana na hapo, twende tujifunze kitu kingine ambacho kinaitwa page boundary. Page boundary hii inapatikana katika karatasi nyeupe kabisa, kama unaweza kuiona karatasi yetu nyeupe hii, kwa pembeni huku kuna mstari mweusi unaoona, au mwishoni mwa mstari mwa karatasi yetu kabisa kuna mstari mweusi. Kama unaweza kuona huo mstari mweusi unaoonekana pembeni umezunguka karatasi yetu yote, huu unaitwa ni page boundary. Hiki ndo kikomo. Kwa hiyo hauwezi ukaandika nje ya hiki mstari. Ukiandika nje ya hiki mstari inaonyesha unapo print neno lako hilo halitaonekana. Lakini pia tuna sehemu ya page margin katika karatasi yetu. Page margin ni sehemu hii ambayo iko dotted na mstari wa blue blue. Kuna vinukta vya blue blue vimepita kwenye huu mstari, hii ndio tunaita page margin, ambapo page margin inatuwezesha sasa tuandike vitu vyote ambavyo tunaviandika tutaviandika ndani ya page margin na sio out of page margin. Lakini ukishuka kwa chini kabisa kuna sehemu ya page icon. Page icon hii inakuonyesha kwamba ni karatasi ngapi ulizonazo hapa, au kama unataka kuongeza karatasi utakuja kwenye hiyo karatasi ya kwanza, uta right click. Ukisha right click itakuletea hizi option kama vile insert page, inamaanisha itakuletea idadi ya page, utabonyeza okay, au unaweza ukasema kama unataka kuongeza page hapa 4, utasema page 4, utabonyeza okay, na kwa chini kabisa utaona page zako zote zinatokea. Na unapokuwa unafanya sasa, utakuwa unabonyeza ni page ipi unaifanyia kazi kwa chini kabisa hapa kwenye sehemu ya page icon. Asante kwa kunisikiliza na karibu katika sehemu ya tatu ya Microsoft Publisher ambao tutajifunza namna ya kutengeneza cheti cha elimu. Kwa hiyo usikose kabisa katika sehemu ya tatu inayofuata, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu kwa jina moja tu la Joas Dioniz, na usiache kuacha comment kwa chini kabisa kwa tatizo lolote ambalo limekushinda. Asante.